Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile mabadiliko yanaendelea kushuhudiwa, vile hali inaendelea kutokota na kuwa tofauti na vile tumekuwa tukiwa na mtazamo katika siasa. Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amevamiwa ghafla, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia amevamiwa kivipi, nani mhusika mkuu katika uvamizi huu na sababu ni zipi ambazo zinachangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Unapoendelea kutazama kwenye kevu tu na heshima kubwa, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like ama thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki, kwa sababu umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote ile mpya utakuwa unapokeza notification ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama hii kanda, na kuomba kwa unyenyekevu uisambaze kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa karibu ili tusonge mbele pamoja. Rigathi Gachagua amevamiwa kivipi? Gachagua ameshambuliwa na kuvamiwa kisiasa. Nani amemvamia? Ni naibu rais wa sasa ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kindiki alikuwa katika kaunti ya Nyeri, to be specific Othaya, katika hafla ya kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo, lakini wakati alipokabidhiwa kipaza sauti alimvamia Rigathi Gachagua kwa kutoa mashambulizi makali. Tusikize vile aliweza kumvamia Rigathi Gachagua.
Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome. Unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako ndio mtu maarufu na mjuaji, wewe ndio unajua mambo yote? Kwani wewe ni Mungu? Si ni Mungu pekee anajua mambo yote?
Umesikiza vile Profesa Kithure Kindiki aliweza kutoa msomo mkali wa kisiasa kwa Rigathi Gachagua akisema ya kwamba yeye si Mungu. Yeye kwa kutoa vitisho hata kwa waimbaji aweze kujitenga na masuala ya aina hiyo.
Wasanii wetu na waimbaji wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi, ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi, SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Hao wasanii waombe msamaha, wasipoomba msamaha tuwache kusikiza nyimbo zao.
Now, I want to put this into perspective so that we can understand why the current deputy president, Professor Kithure Kindiki, is still attacking former Deputy President Rigathi Gachagua politically. Sababu ya kwanza, political assignment. Rigathi Gachagua ameonekana kuwa na umaarufu mkubwa katika eneo la Mlima Kenya. Baada ya yeye kung'atuliwa mamlakani, kuna wale ambao walidhania kwamba akiondolewa mamlakani siasa zake zitakuwa zimezikwa katika kaburi la sahau. Lakini kuna wale hawakuelewa siasa zake baada ya kuondolewa mamlakani zitaendelea kuzidi kuchacha vile ilivyokuwa hapo awali. Sasa baada ya Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake, ako na mtihani wa kisiasa kuhakikisha ya kwamba amepunguza makali ya Rigathi Gachagua haswa katika eneo la Mlima Kenya. Ndio maana tunaendelea kushuhudia changamoto za kisiasa. Huenda Profesa Kithure Kindiki yeye aliweza kuambiwa Hakikisha umeweza kutuliza makali ya kisiasa ya Rigathi Gachagua, kwa sababu imeonekana wafuasi wengi wanaendelea kumfuata kila wakati. Sasa Profesa Kithure Kindiki anatembea katika maeneo mengi katika eneo la Mlima Kenya kuhakikisha ya kwamba umaarufu wa Rigathi Gachagua umepunguzwa ili umaarufu ule uelekee katika serikali iliyopo. Kwa hivyo pasipofanya kazi kwa motisha kwa Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kwamba amehamisha ufuasi wa Rigathi Gachagua kuelekea serikali ya sasa, kutakuwa na kizungumkuti. Ndio maana tumekuwa tukishuhudia kila wakati Profesa Kithure Kindiki anaposimama kwa hafla yoyote ile, iwe siasa, iwe hafla kanisani, lazima amkumbushe Rigathi Gachagua kwamba yeye sio yule mtu ambaye ako important than other people, kwa sababu yeye sio Mungu. Kuna wakati Profesa Kithure Kindiki aliweza kutoa mashambulizi pia kama hayo, tumsikize.
Mungu amenisaidia, na hii siasa ni siasa ya ujinga ambayo tunaleta hapa Central Kenya, siasa ya vitisho na kuhangaisha watu. Mimi my friend, mimi.
Sasa hiyo ni njia moja ya kuhakikisha ya kwamba ameweza kumsilence Rigathi Gachagua kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, ili kuonyesha amejaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba makali ya kisiasa ya Rigathi Gachagua yamepunguzwa. What do you think? Niulize swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, umaarufu wa Rigathi Gachagua unaendelea kudidimia ama unaendelea kuongezeka baada ya Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Unapomaliza kutazama, sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ladies and gentlemen, be blessed by our super people of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.